Na mambo vipi, mdau wa Sultan Mitimingi TV, na leo si mwingine mtangazaji wako naitwa Salum Bin Lam. Niko maeneo ya Mwananyamala Kisiwani, maeneo mazuri, hali ya hewa iko vizuri, hakuna mvua, hakuna jua, yaani kwamba mazingira yote yapo sawa. Niko na mjasiriamali ambaye anajishughulisha katika pilika za hapa na pale ili kuhakikisha ugali unapatikana, na hilo ndio lengo la mtu kujishughulisha. Mambo vipi dada?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Latifa Idi,
Huyu anaitwa Latifa Idi, ni mkazi wa
mkazi wa Mwananyamala Kisiwani.
Latifa Idi ni mkazi wa Mwananyamala Kisiwani, Dar es Salaam, Tanzania, wilaya ya Kinondoni. Tunaona kama tunavyoliona soko limependeza, watu wapo katika pirika za hapa na pale kuhakikisha majukumu yanaenda sawa, na hususan huu ni mfungo wa Ramadhani katika kumi la mwisho. Latifa Saidi, ni kitu gani ambacho umependa mpaka kikakupelekea wewe ukajishughulisha na shughuli hii? Kwa sababu tukiangalia takriban 80% akina dada wengi hawapendi kujishughulisha katika shughuli za mambo ya magenge magenge, wamezoea saluni, sijui supermarket wapi, lakini tuangalie Latifa, kwa nini mpaka ikapelekea akajishughulisha na biashara hii, dada Latifa?
Nimeamua kujishughulisha biashara hii kwa sababu ya kujisaidia maisha yangu pamoja mimi na familia yangu. Sana na mume, lakini mume sio tu kumtegemea kwa kila kitu, kwa sababu maisha sasa hivi mwanamke na mwanamume wote tujumuike kutafuta maisha.
Bwana mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, dada anatuambia kwamba mwanamke sio kama kabati tulikae tuliwekwa na vyombo, kwamba mwanamke anatafuta, mwanaume anatafuta, au bwana anatafuta, bibi anatafuta, ili ugali upate kujisogeza. Lakini mwanaume anapotafuta na mwanamke anapotafuta zinapatikana mboga mbili. Kwa hiyo mboga mbili hizi zikikaa katika sahani ya ugali, kwa hiyo mambo yanakuwa sawa na sawia. Una muda gani tangia uanze katika pilika zako hizi hapa?
Na kama miaka 4.
Dada Latifa ana miaka 4, 4 years, anajishughulisha katika swala zima la uuzaji wa bidhaa ndogo ndogo kama tunavyoona, na tunaona kwamba pilika zinaendelea, watu wapo katika harakati za hapa na pale kununua bidhaa kwa ajili ya kutengeneza maakuli, hususan huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitu gani ambacho unawaambia wadada wenzako katika kujishughulisha na pilika nyingine, sio kwamba walemae tu katika biashara ambazo wamezizoea, kwa mfano kama saluni, kuuza madera na vitu vingine, unawaambiaje wanawake wenzako jua ile hapo?
Naambia sasa hivi ni maisha magumu, takiwa mwanamke ajishughulishe, asijibweteke na kuhangaika na mambo mengine ambayo sio mazuri.
Bwana, hivyo vitu vyote anavisema dada yetu hapo kwamba watu wajishughulishe, wasibweteke, wasilale ovyo, kazi ni kazi, tupambane, kama alivyotuambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwamba tujishughulishe, tuache pirika zote, tuache pirika ambazo tumezizoea kwamba sasa hivi tunatakiwa tutulie. Unapotulia upate riski ya kula. Kwa hiyo tujishughulishe kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba tujishughulishe na mambo. Dada Latifa, labda nikija kwenye swala la soka. Soka Tanzania bara kwa sasa ni soka ambalo limesimamishwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19, yani corona. Labda nikuulize dada Latifa, ni mpenzi wa timu gani Tanzania bara?
Ni mpenzi wa timu ya Simba.
Bwana Latifa, dada Simba Sport Club mnyama, anaipenda sana Simba. Na kitu gani ambacho kimeathiri kutokana na ugonjwa wa corona kuingia shughuli ndogo ndogo na kama shughuli za mpira kusimamishwa? Kitu gani ambacho kimekuathiri dada Latifa?
Kitu kilichoniathiri kikubwa, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa Simba, nilikuwa napendelea sana kuangalia mpira wa Simba. Hasa hapa katikati ulipoingia huu ugonjwa, ule mpira ulipositishwa, yani wamenipotezea starehe fulani hivi, kwa sababu ni starehe yangu kubwa ni mpira.
Latifa anasema starehe yake kubwa ni mpira. Kwa hiyo kusimama kwa ligi kuu Tanzania bara pia ni sababu na yeye kwamba vitu vyake kidogo vya kiburudani burudani vimepungua, ila sio uwezo wetu kuja kwa ugonjwa wa corona, bali ni Mungu kapanga na umekuja. Kwa hiyo unaiongeleaje kauli ya Mheshimiwa Makonda kusema kwamba watu wafurahi kwamba mambo yako sawa? Kwa hiyo na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba kusema kwamba muda wowote, dakika yoyote, siku yoyote ligi kuu itarejea na ligi itaendelea kuchezwa. Unalionaje na una furaha gani yani ligi kuu ikirudi?
Nampongeza sana Mheshimiwa Makonda kwa hii tamko lake alilotamka kwamba ligi ziendelee na kila kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika kimefungiwa kiendelee. Hiyo siku ya Jumapili tusherekee kwa pamoja.
Bwana, mimi sina mingi ya kuongea kutoka Sultan Mitimingi TV. Bwana, tumefika maeneo haya na dada yetu pia kaongelea kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo nisiwe mwingi wa fadhila Kumshukuru huyu dada, kuwashukuru na wengine kwa sapota yao. Ni mimi mtangazaji wako kutoka Sultan Mitimingi TV. E bwana Salulam. Thank you sana cameraman wangu kwa kuning'arisha mpaka sasa hivi niko vizuri. E bwana, big up sana.